Bana, sayansi inaamini ulimwengu umetokana na mlipuko mkubwa sana, the Big Bang, na hapo ndipo mata zilipoanza kujitengeneza miaka bilioni 14 iliyopita. Lakini unawezaje kusoma mambo yaliyotokea zamani sana, kujua nini kilitokea baada ya huu mlipuko ambacho kimefanya ulimwengu kuwa hivi? Jibu ni The Large Hadron Collider, LHC. Okay, darasani uliambiwa mata imetengenezwa na chembe ndogo sana ambazo zinaitwa atoms, na ndani ya hii atom kuna neutron, electron pamoja na proton. Lakini kitu ambacho kuambiwa ni kwamba ndani ya proton na neutron kuna particles zingine, na hizi zinaitwa quarks. Na quarks huwa zimejipanga tofauti tofauti kwenye proton na neutron. Zipo zenye quarks mbili na zipo zingine zina quarks pamoja na antiquarks. Na hizi bana zinaitwa meson. Na hizi quarks huwa zinaunganishwa na kitu kinaitwa gluon. Na hata ufanyeje hauwezi ukakuta quarks ipo moja ambayo imejitegemea. Siku zote unakuta zimeunganishwa pamoja na hii gluon. Na ndiyo maana inaitwa strong force, kwa sababu ina nguvu kweli kweli. Sasa hii maabara ya LHC, The Large Hadron Collider, kazi yake ni kuzigonganisha particles za proton na neutron za atoms mbalimbali ili kuona ndani yake quarks zake zimejipangaje. Na hii ndio njia iliyotumika kugundua hizi particles zinaitwa higgsboson, au wanasayansi wengine wanavyoziita God's particle, yani chembechembe za Mungu. LHC imetengenezwa na ring ya kilomita 27 ambayo imejaa sumaku zenye uwezo mkubwa sana kupitisha umeme bila kuupoteza hata kidogo. Na kwenye hii ring ndo hizi particles zinapopitia na zinaongezwa spidi kubwa sana. Sasa kwa kutumia sumaku zenye ufanisi mkubwa ndizo zinazoziongezea spidi hizi particle na kuzifanya ziende haraka sana kwenye hii ring kabla hazijakutana na kugongana. Hii maabara ya LHC kitu inachojaribu kufanya ni kutengeneza yale mazingira kama yaliyokuwepo baada tu ya mlipuko mkubwa, the Big Bang, ili kugundua kitu gani hasa kilitokea ambacho kimetufanya hadi sisi kuwa hapa leo. Na mwaka 2018 hii maabara ilizimwa kwa ajili ya matengenezo na maboresho mengine ili baadaye iendelee kutafuta particle X. Na kabla haijazimwa, experiment yao ya mwisho ilikuwa ni kuzigonganisha hizi ion za lead ambazo walifanikiwa kuzigonganisha mara bilioni 13, na waliweza kuona particle nyingine ambayo ilijitokeza mara 100 kwenye hii experiment yote. Lakini hii particle haijulikani ni particle ipi mpaka sasa, kwa sababu ilijitokeza mara 100 tu. Kwa hiyo hii namba haiwezi ikatosha kufanya analysis hadi kujua hii particle ni ipi. Lakini wanasayansi wanaamini hii ndio particle ambayo ilikuwepo baada tu ya mlipuko mkubwa, the Big Bang. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kuhusu hii particle. Na kwa kugonganisha hizi ions za lead zilifanya joto kupanda hadi nyuzi joto trilioni 2, yani mara 100,000 zaidi ya joto ambalo lipo katikati ya jua letu. Hii ni hatari. Sasa hii maabara imewashwa tena ili kuendelea kuitafuta hii particle. Unaweza ukaweka beti yako, hii particle itakuwa na quarks ngapi? Watu wengine waishaanza kusema itakuwa na quarks 4, kwa hiyo hatujui.